J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Licha ya kisasi, unapotaka kwenda kutengeneza jambo jema la mbeleni linapokuja, maana yake lazima uanze jambo jema mwanzoni unapoanza.
Kisasi kitakuwepo.
Sisi tunachokiamini, tunakwenda kutengeneza morali. Moja ya morali kupatikana kuanzia kwenye timu pamoja na mashabiki, maana yake timu kufanya vizuri katika mechi inafanyaje inayokuja. Sisi tunakwenda tarehe 8 si kulipa kisasi, tunakwenda tarehe 8 kuanza msimu vizuri.
Kisasi hakuna.
Goli saba unalipiza kisasi goli saba.
Eh bana, wamekubali wanakwenda kuanza msimu vizuri Dosa.
Sasa hivi ana akili babao. Sasa hivi ana akili. Anajitahidi sana kuzungumza sasa hivi. Anasema hii ni kulipa kisasi. Kwa sababu pengine ilikuwa ajua anaenda kucheza na timu gani. Tarehe 8 mwezi wa 8, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, mechi inayotarajiwa kwenda kuchezwa ni Simba na Yanga. Ni mechi ambayo pengine kuna mtu mwingine tunakwenda kumfukuzisha kazi kwenye Simba Sport Club. Niliwahi kumwambia Jafeti, timu yenye mamlaka kuondoa viongozi wa Simba Sport Club ni Yanga. Kuna kiongozi mmoja amegoma sana kutoka kwenye kiti cha juu, lakini naamini kwa matokeo ambayo tutakwenda kuyapata sisi kama mabingwa wa nchi, kuna kiongozi atakwenda kuondoka kwenye kama. Lakini ndugu yangu Jafeti, mbona hutaki kuzungumzia usajili wa muonekano wa wachezaji wa Simba?
Muonekano wao uko vipi?
Hey, mbona kama mtaki kina Dede hamtaki kusema?
Uko vipi? Yaani muonekano wako ukoje?
Nimemwambia jana ndugu yangu, nimemtumia message, kaka, fursa ziko nyingi. Ukifuga rasta, ndugu yangu Kisugu akifuga rasta, dirisha dogo anakuwa mchezaji wa Simba Sport Club. Akifuga rasta, dirisha dogo ndugu yangu Mikoi Kisugu anakuwa usajili mwingine wa Simba Sport Club. Yaani haiwezekani mchezaji akiwa mwenye rasta Simba.
Eh bana, mzee Mtitu, Dosa anajisahau au anazungumza mpira?
Bana, mimi unajua mimi mambo ya kusutana kwenye media huaga sipendi. Nataka uongelee fact, data. Sasa huyu kijana yuko kwenye sijui niseme vibwagizo, sijui porojo, sijui ngojera, hata sielewi. Sasa ndo mpira wewe unaweza ukazungumza mambo ya ngojera ngojera, ndo mpira. Mpira hauna ngojera bwana. Mpira unatakiwa uongee data. Data hana, anazungumza ovyo. Kwani Chama alikuja Simba akiwa na nini?
Alikuwa na dread hizo anazozungumza.
Si alikuwa na rasta? Sasa hivi yuko wapi? Hawa wanachukua watu NSSF wakawape. Sijui umenielewa? Watu wanataka pensheni zao wakamalize pale. Mahala popote unaposikia kwamba mchezaji anakwenda kumalizia Saudi Arabia, anakuwa mkubwa mtoto.
Mkubwa huyo.
Mkubwa eh? Ili akafanye nini? Akamalize karia yake ili apate pensheni yake aondoke. Samatta sasa hivi nasikia yuko Saudi Arabia.
Kwa kule ndo anaenda kustafu.
Maana yake hiyo.
Au tafsiri yako ni nini? Wanaoenda huko wanaenda kustafu pia.
Sasa na ndo kwenye klabu ndogo, huwezi tena kucheza kwenye vilabu vyenye ushindani.
Kwa hiyo Mkude kaenda kustafu kule.
Sasa muda gani amepewa?
Hata Chama pia.
Amepewa muda gani?
Kwa hiyo wanachukua watu wa kustafu.
Mchezaji aliye huyu walimsajili Ngoma amechukua miaka mingapi? Nani huyu?
Clatous au nani?
Huyu nani?
Fabrice Mnonie,
Acha Fabrice huyu.
Shadrack Boka.
Wamemsajili kwa miaka mingapi? Kwa nini wamempa miwili Boka, yule wanampa mwaka mmoja?
Yule nani sasa Clatous?
Chama kwa nini wamempa mwaka mmoja?
Wao sasa ndo wanajua makubaliano yao yamekaa vipi.
Hana tena mwendelezo. Ndio wasiwasi wao. Mwendelezo hapa haupo. Ina maana ikifika miezi 6 anaweza kuzungumza na klabu nyingine labda kwao akapumzike.
Wana mashaka.
Ndio hicho. Sasa Dosa anapenda sana ngonjera. Hii ndio shida yake. Hataki kuzungumzia. Mimi wasiwasi wangu ni kwamba wao si ndio walikuwa wanatuambia sisi tufanye usajili, na wao hapa wao walikuwa wanakuja pengine watafutie zile klipu za wakati ule walipo emuape ili wapate ukumbusho kwamba mfanye usajili, wachezaji wenu wengi wazee, hamna wachezaji, coach, sijui umenielewa. Sasa leo si tunafanya usajili, wao wananuna. Kwani ilikuwa nasaba yao nini?
Wao walikuwa na jambo gani kwetu mpaka wanaona sisi tunavyofanya usajili wao wananuna?
Kwanza nikushukuru sana ndugu Jafeti. Mzee wangu Mtito amekiri kwamba sisi ndo tunawashauri wao na sisi ndo tunapa mapendekezo wasajili. Mimi nafikiri umefuatilia usajili uliofanywa na klabu ya Yanga. Maeneo tunayaboresha na namna wachezaji tunakwenda kuwaleta. Tumemleta Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, tumemleta Dube na jana tumeshusha mashine ya kazi. Kaka, huyu mchezaji tuliomshusha jana anakaba dakika 15, anashambulia dakika 30. Ngapi hizo? 40? Yaani anafanya kazi kwenye timu dakika 45. Kwa hiyo tuna uwezekano mkubwa kule beki mbili zikapombe kule.
Rudia vizuri hapo.
Ndio anakutana nayo jamaa. Alafu tunaelekea na Chama kule kule. She, wakileta timu au wakija mbele kushambulia Simba, uchawi yupo. Tuna beki ana uwezo wa kukaba dakika 15. Alafu beki wewe ana uwezo wa kushambulia dakika 30. Alafu na mtu kama Kapombe kule, maji kubwa maji kujaa. Mimi nafikiri
Lakini Shadrack Boka na beki ambao wamemsajili Simba fullback namba 3 walikuwa wanacheza klabu moja na walikuwa wanabadilishana nafasi. Huyu akizima mbili, huyu anazima mbili.
umeongea swala zuri sana ndugu yangu Dede. Moja ya changamoto ya Simba Sport Club ama kwa viongozi wao ni pale tu walivyoambiwa mashabiki, toeni tathmini yenu, toeni mapendekezo yenu, tumsajili nani. Yaani walivyoona Yanga wamekwenda FC Lupopo kwenda kumchukua yule jamaa, na wao wakaenda kule kule. Na wao wameona Yanga wameenda kuwatoa ma MVP kutoka Ivory Coast kule, na wao wameenda kule kule. Hii ndio changamoto ya Simba Sport Club.
Kwa hiyo nyinyi inawaumiza.
Sisi haituumizi she. Sisi tumekwenda kumchukua mchezaji ambaye ni kwenye first team. Yaani kwenye mechi 10 ambazo amecheza Boka, huyu jamaa wa Simba amecheza mechi 2. Kwenye mechi 10 ambazo wana compete yote pamoja, kwenye zile mechi 10 za mwisho, huyu jamaa wa Simba amecheza mechi hizi, wa Yanga amecheza mechi ndani. Wewe mwenyewe kwenye macho yako utajua nani beki mzuri, nani beki wa kumsaidia mwenzake. Simba amekwenda kuleta beki msaidizi wa kwenda kumsaidia beki wa Yanga FC.
Tuzungumzie mtu ambaye amekuja kama kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama. Kiungo MVP kutoka Ivory Coast, Oua. Vipi unamwonaje? Hawatishi kuangalia na umri wake lakini pamoja na kiwango chake.
Sisi kama Yanga hatutishi kwa sababu sisi tumemchukua miongoni mwa midfield bora kwenye bara la Afrika. Na nikwambie Dede, Clatous Chota Chama ndio role model wa viungo wote nchini Tanzania. Na ndio maana unasikia timu nyingine tunaleta mchezaji kama Chama. Kwa hiyo wao wamekwenda kuleta replacement ya nani? Ya Chama. Chama yuko wapi? Chama yuko Jangwani. Ndio maana nakwambia sisi tunajivunia sana kuwa na Chama, na ninaamini kwa uwepo wa Chama sisi tunakwenda kucheza nusu finali, finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa kauli yako inapaswa mwashukuru sana Simba kwa kuwapa Chama.
Simba hawajatupa Chama. Sisi tumemchukua Chama akiwa mchezaji huru. Sisi tunamshukuru Chama kwa yeye mwenyewe kwa yeye kuamini.
Wao si ndo wamemlea.
Hajalelewa na nani Simba. Yule amepita Simba. Ameachana na Simba, sasa hivi yuko Yanga. Jafet, usitake kuuliza maswali yenye mchangamko bwana.
Ubora huu ameupata akiwa wapi?
Ubora umeupata huko ulipotoka. Sisi tumemwona Chama tangu yuko Zambia. Sisi tumemleta Chama, changamoto ilikuwa ni mambo ya financial. Kwa bahati nzuri wenzetu upande wa pili walikuwa wako vizuri, wakamsajili Chama, lakini Chama ni miongoni mwa wachezaji ambaye mwenye chachu ya mafanikio. Yaani haiwezekani Dede una Shomari Kibwana medali ya kafu, alafu una Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye kila wiki anachomoza kwenye kikosi bora cha kafu, alafu ana medali ya kafu. Tunampongeza sana Chama na tunampongeza kila mwana Yanga aliyochangia Chama kuja kucheza Yanga FC.
Tuzungumzie hapo hapo kwenye sehemu ambayo anacheza Chama, yuko Pacome, yuko Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli. Wanapata shaka kuona kwamba kuna mmoja anaweza akaathirika na mfumo, huenda akawa Pacome au Stephane Aziz Ki. Maanake anaonekana Chama mpaka sasa hivi kwenye kikosi cha mashabiki pamoja na viongozi kama ni favorite zaidi.
Hilo ni swali la kitaalamu zaidi. Swali hili mwenye majibu yake ni Miguel Gamondi, lakini mimi naamini Gamondi ni mtaalamu, ni technical na ni benchi. Anaamini kumsajili Chama kuna kitu atakwenda kuongoza. Kwa hiyo swala la kumtumia sehemu gani, nani atakaa benchi, nani ataanza, hilo ni swala la Gamondi. Lakini ukimzungumzia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye mwenye sio niseme nini ambao kitakuwa sawa.
Mwenye
Yaani mwenye uwezo wa kucheza maeneo zaidi ya matatu uwanjani. Anaweza akacheza kama Namba 11, anaweza akacheza kama namba 8, pia anaweza akacheza kama namba 10, pia anaweza akacheza kama namba 7. Lakini kikubwa zaidi, Chama ni mfungaji.
Leo hii si ndio mnasema hivyo, si mlikuwa mnamponda nyinyi, mmesema Chama hamna kitu.
Hakuna mwana Yanga aliwahi kumponda Chama. She, ngoja nikwambie Dede. Kitu kizuri hakijifichi. Sisi tulikuwa tunamchukia Chama kwa sababu yuko Simba. Tulikuwa tunamchukia Chama, tumpendi Chama kwa sababu yuko Simba. Lakini hakuna mwana Yanga ambaye alikuwa anamchukia Chama kwa sababu ya uwezo wake. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, na ninakwambia tena Chama ni role model wa viungo wote wanaokuja kucheza kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Bwana Mzee Mtitu, hao walikuwa wanasema hakuna mchezaji yoyote kutoka Simba Sports Club ambaye anaweza kwenda katika kikosi cha Yanga na akapata nafasi hata kukaa benchi. Vipi sasa unawazungumza vipi hawa Young Africans?
Hawa bwana ndio maana tunawaita hawa. Hawa Yanga ndio maana tunawaita hawa. Hata wewe mwenyewe umesema kwamba hawa walikuwa wanasema. Yaani hawa vichwa vyao kama panzi. Panzi unamjua? Panzi waga hajui, yeye akiona jua kali anaweza kuruka na kwenda tena kwenye jua kali. Ndio vilivyo walivyo hawa vichwa vyao. Umenielewa? Utawauliza maswali mengi. Mimi nadhani labda mngekuwa mnawatolea klipu zao zile walizokuwa wanazungumza, muwakumbushe. Sio mtuulize sisi tena. Sisi hatuna majibu na hawa. Tafuteni nyinyi klipu zao, alafu mwe mnawatumia kwenye simu zao kwamba wewe uliwahi kusema neno hili, wewe uliwahi kuzungumza neno hili.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.